7 mpaka tarehe 8 Novemba mwaka 2019, Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na nchi za Nordic. Nchi za Nordic ni Sweden, Norway, Denmark, Finland na Iceland. Penda kupitia kwenu kuwafahamisha Watanzania wote kwamba tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano huo, na nchi za Kiafrika ambazo zimepelekewa mwaliko kushiriki katika mkutano huu ni nchi 29: nchi ya Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Burundi, Umoja wa Comoros, DRC, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Misri, Ethiopia, Ghana, Kenya, Lesotho, wenyewe wanatamka Lesotho, Mali, Malawi, Morocco, Msumbiji, Namibia, Nigeria, Niger, Rwanda, Senegal, Somalia, Afrika Kusini, Uganda, Zambia, Tunisia, Zimbabwe na sisi wenyewe Tanzania ambao ni wenyeji wa mkutano huu. Na hii ni mara ya kwanza kwa mkutano huu kufanyika hapa nchini tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa mikutano hii mwaka 2000. Na kiwa nchi zote zitathibitisha kuhudhuria mkutano huu, tunatarajia utakuwa na washiriki takriban 250 ambao kati yao 34 ni mawaziri wa mambo ya nje, nikiwemo mimi mwenyewe. Tunatarajia kadhalika pia mabalozi wa nchi za Nordic hapa nchini kushiriki, lakini pia watendaji kutoka wizara za nchi shiriki na wawakilishi wa taasisi za biashara na uwekezaji za hapa nchini nao wanatarajiwa kushiriki katika mkutano huu. Lengo la kuanzishwa kwa mkutano huu ambao kwanza ulifanyika Sweden mwaka 2000 ni kutoa nafasi kwa nchi za Nordic na nchi chache za Afrika marafiki zao wa hizo nchi za Nordic kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya pande hizo mbili, lakini pia kuainisha vipaumbele katika ushirikiano huo, na tatu, kuweka mikakati ya pamoja ya kutekeleza vipaumbele hivyo. Kwa hiyo nchi za Afrika na Nordic zimekuwa zikipokezana wenyeji wa mikutano hii kila mwaka. Yaani mwaka huu ikiwa ni nchi ya Nordic, mwaka unaofuata ni nchi ya Afrika. Kwa mfano mwaka juzi 2017 mkutano huu ulifanyika Abuja, Nigeria. Na mwaka jana 2018 mkutano huu ulifanyika Copenhagen, Denmark. Sasa na mwaka huu 2019 mkutano huu unafanyika Tanzania. Kwa hiyo tunapokezana. Kwa hiyo kwa mwaka huu mkutano huu utajadili namna ya kuimarisha mahusiano yenye tija kwa maendeleo ya nchi washiriki, hususan namna ya kukuza ushirikiano kwenye sekta ya biashara na uwekezaji kwa maendeleo endelevu. Aidha, ushirikiano kwenye masuala ya ulinzi na usalama pia unatarajiwa kupewa kipaumbele kwenye mkutano huu, ikizingatiwa kuwa utekelezaji wa shughuli za maendeleo unategemea uwepo wa amani na usalama. Na Tanzania imekuwa ni nchi ya kipaumbele kwa nchi za Nordic, na wakati mwingine hupenda kuwakumbusha Watanzania wenzangu kwamba uhusiano kati ya sisi na watu kutoka nchi za Nordic ulianza hata kabla ya uhuru, ambapo wamisionari hasa wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri na kanisa la Kimoravian kutoka nchi hizi walikuja na kuhudumu hapa, ama katika elimu, ujenzi wa shule na ufundishaji, au katika hospitali. Katika sekta ya elimu, nchi hizo za Nordic kwanza zilianzisha kituo cha kilimo cha Uyole, wote mnafahamu Uyole Agricultural Center, lakini pia wote mnafahamu Kibaha Education Center, kituo cha elimu cha Kibaha, kupitia mradi ambao uliitwa Nordic Tanganyika Project, mradi wa Nordic na Tanganyika. Kwa ushirikiano wa karibu kati ya Tanzania na nchi za Nordic ulichangiwa kwa kiwango kikubwa na falsafa na itikadi za kisiasa na vipaumbele vilivyokuwa vinafanana kuhusu maendeleo ya watu kwa kuwapa elimu bora, huduma za afya nzuri na huduma za maji, ukombozi kwa bara la Afrika.
Ambapo nchi za Nordic zilichangia sana kuwasaidia wapigania uhuru wa kusini mwa Afrika katika maeneo ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuchangia fedha zilizosaidia kujenga kituo kikubwa cha wapigania uhuru wa Afrika Kusini Mazimbu, na urafiki miongoni mwa viongozi wetu, hasa kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa waziri mkuu wa Sweden marehemu Olof Palme na viongozi wengine wa Nordic, na nafasi ya kimkakati ya Tanzania katika bara la Afrika. Kwa hiyo hadi sasa Tanzania ni nchi pekee iliyopokea msaada kubwa wa kifedha kutoka katika nchi za Nordic. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2013 mpaka 2019 Tanzania imepokea takriban shilingi za Kitanzania bilioni 900, 900 billion, bilioni 900 kutoka nchi za Nordic. Na nchi hizo zimekuwa zikisaidia sekta mbalimbali hapa nchini ikiwemo elimu, afya, miundombinu, nishati, tehama, utafiti, ukusanyaji wa kodi, bajeti, misitu, usawa wa jinsia, hali ya hewa, au siku hizi neno zuri ni tabia nchi, na ukuzaji wa sekta ya biashara. Ilikuwa ni kupitia nyinyi kuwaarifu wa Tanzania kuwa tarehe 7 na tarehe 8 tutakuwa mwenyeji wa mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje za Afrika na Nordic. Asanteni sana kwa kunisikiliza.